Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika wiki mbili hizi zilizopita, katika mgogoro unaoendelea huko Mashariki ya Kati kati ya Falastini na kundi la Mazayuni wa Israel, habari kubwa iliyotokezea ni ile ya rais wa Marekani kutoa tangazo la kwamba ameleta mpango wenye nukta tatu, ikiwa ni pendekezo ambalo anadai limekubalika na Israel kuelekea shabaha ya kusimamisha vita kwa ukamilifu wake katika Gaza. Lakini baada ya tukio hilo, lipo tukio jingine ambalo limetokea jana. Tukio hilo limetokea jana tarehe 4 mwezi wa 6, siku ya Jumanne, ambapo tukio hilo ni bunge la Marekani kupitisha mswada wa kuiwekea vikwazo mahakama ya dunia ambayo inalenga kutoa waranti wa kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu na kundi lake kutokana na kosa la mauaji ya kimbari ambayo serikali ya Israel imeyatekeleza katika ukanda wa Gaza. Ni kwa sababu hiyo mnaweza kuona sasa undumila kuwili wa Marekani umewekwa hadharani baada ya wanasiasa wa nchi hiyo kupitisha azimio la kuiwekea vikwazo mahakama ya dunia ICC, ambayo ni mhimili wa dunia katika kudumisha uadilifu, kwa kile Marekani inachokiona kuwa ni kosa kwa mahakama hiyo kutoa waranti wa kutiwa mbaroni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na wauaji wenziwe kutokana na kuendesha mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza kwa nia ya kukihilikisha kizazi cha Wafalastini. Hatua hiyo ya fedheha kwa bunge la Marekani imekuja baada ya chombo hicho mnamo siku ya Jumanne Juni 4, 2024 kupitisha mswada utakaopelekea Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kuwekewa vikwazo kutokana na hatua ya mahakama hiyo kuombwa waranti wa kukamatwa kwa maafisa wakuu wa serikali ya Israel akiwemo Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi. Mswada huo unaotoa uwezekano wa mahakama ya ICC kuwekewa vikwazo umepitishwa kwa kura 247 dhidi ya kura 155 za wale wanaopinga mswada huo. Kupitishwa kwa mswada huo ni hatua ya kwanza ya bunge la Congress kuonyesha kutoridhishwa kwake na hatua ya mahakama hiyo ya kimataifa kutaka waranti ya kukamatwa kwa viongozi wa Israel wanaohusishwa na mauaji yanayoendelea. Hatua hii ya bunge la Marekani imedhihirisha kwa mara ya kwanza mgawanyiko baina ya wanasiasa wa Marekani kuhusu uungwaji mkono wa Israel katika vita vyake dhidi ya kundi la wanamukawama wa Palestina Hamas katika ukanda wa Gaza, wanaodai kupigania ukombozi wa nchi yao halali iliyovamiwa na wazungu kutoka Ulaya na kuikalia kwa mabavu miaka 75 iliyopita. Licha ya kuwa mswada huo ulitarajiwa kupitishwa katika bunge hilo la Marekani, lakini umewavutia wabunge wachache wa chama cha Democratic, jambo ambalo huenda likatatiza nafasi yake ya kupita katika baraza la Senate. Hata hivyo, ikulu ya White House nayo inaupinga mswada huo ikisema umechupa mipaka. Wawakilishi wa vyama vya Republican na Democratic waliomo kwenye kamati inayohusika na mambo ya nje katika bunge hilo wamesema mswada huo una nafasi ndogo mno ya kuidhinishwa kuwa sheria, wakahimiza mazungumzo zaidi na ikulu ya White House, wakisema itakuwa bora kwa baraza la Congress kuungana dhidi ya mahakama hiyo ya ICC yenye makao yake makuu mjini The Hague nchini Uholanzi, Ulaya Magharibi. Amesema mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC imevuka mamlaka yake na kuacha historia ya hatari kwa kuomba vibali vya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, sambamba na wale ambao mwenyekiti huyo waliowaita magaidi wa Hamas kwa kupigania haki yao. Ninataka kuwa muwazi, kesi dhidi ya Israel haina msingi wowote, amesema mwenyekiti huyo wa kamati. Mike McCaul, mwenyekiti wa kamati hiyo ya mambo ya nje ya bunge la Marekani, ambaye yaonyesha kuwa yeye na madhalimu wengine kama yeye, damu za Wafalestina wasio na hatia ni halali kama kuchinja kuku, anathubutu kutamka kuwa kesi ya viongozi wa uaji wa Israel haina msingi, na hii ni kwa sababu Wafalestini ni sawa na kuku ambao wakichinjwa kwa kawaida hakuna kesi. Mswada huo unalenga kuwawekea vikwazo vya kiuchumi na sheria kali za maombi ya visa kwa watu binafsi, majaji na familia zao ambao watathibitika kuwa na mafungamano na ICC. Wakati hayo yakijiri, Vita vinaendelea kurindima huko Gaza ambapo Israeli imeendeleza mashambulizi yake Jumatano Mei 5, 2024 na kusema sasa wameanzisha rasmi operesheni katikati ya mji wa Gaza. Wakati huo huo, timu ya wapatanishi kutoka Marekani, Misri na Qatar wanapanga kuanza tena mazungumzo yaliyokwama kuhusu makubaliano ya usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Mzozo huu ulianza Oktoba 7 mwaka jana 2023 baada ya shambulizi la wanamukawama wa Hamas kusini mwa Israel tayari limesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 36,000. Hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Mambo inayodhibitiwa na Hamas inayochaguliwa kidemokrasia na wananchi wa ukanda wa Gaza, ambayo madhalimu wa nchi za magharibi wanadai eti Hamas ni wagaidi. Zaidi ya nchi 140 kote duniani zinalitambua taifa la Palestine kama taifa huru, ukiondoa mataifa ya Umoja wa Ulaya na Marekani ambayo ni mataifa yanayoiunga mkono Israel kuikalia kwa mabavu nchi ya Palestine na kuwaua watakavyo wananchi wa nchi hiyo madhulumu. Wakati huo huo, seneta wa jimbo la Vermont nchini Marekani amewakosoa vikali viongozi wa Kongresi wa nchi hiyo kwa kumwalika mtenda jinai waziri mkuu wa utawala wa Israel Ndundi Benjamin Netanyahu kuhutubia kikao cha pamoja cha baraza la wawakilishi na baraza la Senate. Bernie Sanders amenukuliwa na vyombo vya habari akisema ni siku ya huzuni kwa taifa letu kuona Benjamin Netanyahu anaalikwa na viongozi wa mirengo yote miwili ya kisiasa wa Marekani kuihutubia Congress. Ameeleza bayana kuwa Netanyahu ni mtenda jinai za kivita, hastahiki kualikwa kuhutubia kikao cha pamoja cha Congress ya Marekani. Bila shaka sitahudhuria katika kikao hicho. Mnamo siku ya Ijumaa Mei 31, 2024, viongozi wa Congress akiwemo spika wa baraza la wawakilishi wa chama cha Republican Mike Johnson, kiongozi wa bunge hilo wa chama cha Democratic Hakeem Jeffries, kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer na wa Democratic na mwenzake wa wachache Mick McConnell wa Republican walimwalika Netanyahu kuhutubia kikao cha Congress, mwaliko ambao waziri mkuu huyo mbabe wa kivita ameukubali. Duru za habari zimeliambia gazeti la The Hill kwamba Netanyahu yumkini akalihutubia Congress katika kipindi cha wiki 8 zijazo au baada ya likizo ya mabunge hayo mawili mnamo Agosti. Sanders ambaye ni mwanasiasa wa mrengo wa kushoto wa Marekani amebainisha kuwa Washington inabeba dhima ya mauaji ya kutisha yanayoendelea kufanywa na Israeli dhidi ya Palestina katika eneo lililozingirwa la ukanda wa Gaza. Seneta huyo wa kujitegemea wa Marekani amekuwa akisisitiza kuwa serikali ya Washington ni mshirika katika jinai za kutisha za Israeli huko ukanda wa Gaza kutokana na uungaji mkono wake kwa utawala unaokalia kwa mabavu ardhi halali ya Palestina. Wapalestina zaidi ya 36,000 wameuawa shahidi hadi sasa na wengine zaidi ya 80,000 wamejeruhiwa katika mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa huko Gaza. Wakati huo huo, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amemshambulia vikali kwa maneno waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu na kumtaja kama mtu mwenye kiu ya kumwaga na kufyonza damu za watu. Akihutubia mkutano wa chama tawala cha Haki na Ustawi katika mji wa Ankara, Erdogan ameitaja jinai zinazofanywa na Netanyahu katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa dunia inapasa kudhibiti mwanasiasa huyo mwenye kiu ya damu na ambaye amelisambaratisha eneo. Erdogan ameeleza bayana kuwa Uturuki itaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kuwa dunia inaitambua Israel kama dola la kigaidi, huku akiwataja wanamukawama wa Palestine kama wapigania ukombozi wa taifa lao. Kadhalika, rais wa Uturuki ametoa mwito kwa mataifa ya Waislamu kushirikiana na kuwa kitu kimoja katika kukomesha jinai za kutisha zinazoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestine katika ukanda wa Gaza. Huko nyuma pia Erdogan alisema Netanyahu amempiku kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler kwa kuua makumi ya maelfu ya watoto wasio na hatia katika ukanda wa Gaza. Licha ya Rais Erdogan wa Uturuki kusikika mara kadhaa majukwaani akitoa hotuba kali za kulaani jinai zinazoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Wafalastini wa Gaza, lakini serikali yake imekuwa ikilaumiwa na kukosolewa vikali ndani na nje ya nchi kwa kuendelea kuwa na ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara na utawala huo katili. Wakati huo huo, mwakilishi wa Ireland katika bunge la Ulaya ambaye amelaani mara kwa mara utawala wa Kizayuni kwa mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza, ameutaja utawala huo unaokalia Palestina kwa mabavu kuwa ni wa kigaidi. Mike Wallace, mwakilishi wa Ireland katika bunge la Ulaya, siku ya Jumamosi Juni mosi, aliandika katika mtandao wa kijamii wa X kuwa Utawala wa kijinai wa Israeli ni wa kigaidi na kuwa hauheshimu sheria za kimataifa, na kuongeza kwamba wale wote wanaounga mkono utawala huo katili hawaheshimu sheria za kimataifa. Israel iliposhambulia maelfu ya Palestina kaskazini mwa ukanda wa Gaza, ni mataifa machache yaliyolaani tukio hilo. Mike Wallace awali aliwalinganisha waungaji mkono wa utawala wa Kizayuni wa mauaji ya halaiki na waungaji mkono wa chama cha kinazi cha Adolf Hitler, dikteta wa zamani wa Ujerumani, na kusema kuwa kuna idadi kubwa ya wanasiasa ambao wako tayari kuunga mkono mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni bila kujali gharama na mateso yanayowapata Wapalestina huko Gaza katika mji wa Rafa na uharibifu wa utawala huo haramu katika nchi hiyo iliyodhulumiwa. Kwa mujibu wa mwakilishi wa Ireland katika bunge la Ulaya, Marekani na washirika wake wa Ulaya bado wana mawazo ya kikoloni, ni wabaguzi wa rangi na waoni wa Palestina kuwa wana haki sawa na wao. Baada ya kupita zaidi ya miezi 7, utawala wa Kizayuni wa Israeli unaopata uungaji mkono kamili wa Marekani na nchi za Magharibi unaendelea kufanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan dhidi ya wananchi wasio na ulinzi madhulumu wa Palestina, mauaji ambayo kwa mujibu wa taarifa za karibuni Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza yamepelekea watu 36,379 kuuawa shahidi na wengine wengi kujeruhiwa. Hii ndio hali halisi iliyopo hivi sasa katika ukanda wa Gaza, na vile vile tusisahau kuwa ni kesho ama kesho kutwa kamati ile ya usuluhishi ambayo inajumuisha Marekani, Qatar pamoja na Masri itaendelea kujadili pendekezo la Rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameleta pendekezo la kuweza kusimamisha hivi vita kwa ukamilifu wake. Hakuna hakika juu ya jambo hilo kwa sababu tayari kuna mtifuano ndani ya serikali ya Israeli yenyewe. Baadhi wanayaunga mkono hayo mapendekezo na wengine wanayapinga, lakini hata hivyo kuna tumaini kubwa sana kwamba huenda mapendekezo hayo yakapelekea kumalizika kwa vita, jambo ambalo ndio kila binadamu mwenye kupenda haki angependa kusikia kuwa vita hivyo vimemalizika. Kwa upande wetu Waislamu, wote tunahitajika kushiriki katika kumwomba Mwenyezi Mungu kujalia vita hivi vimalizike. Hakuna njia nyingine iliyo nyepesi kwetu kushiriki zaidi ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Katika swala zetu mara 5 kwa siku, katika visimamo vyetu vya usiku, katika adhkari zetu kwa nyakati tofauti tulizojichagulia wenyewe, tutumie nafasi hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu alete salama katika Falastini, awafanye Wafalastini kupata haki yao ili waweze kuishi kwa amani na mtiririko wa damu zinazomwagika bila kupata njia ya utetezi ukamilike na maisha irejee kama kawaida. Inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, maafikiano haya huenda yatazaa matunda na ni matumaini yetu kuwa yatazaa matunda. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya amani, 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 leo kabla ya kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.